Ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa, siku nyingine nzuri kabisa ya Jumamosi ya Januari 19 mwaka 2019. Nakaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Kila asubuhi tunapata kuziangalia habari zote ambazo zimetokea kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya Daily News pamoja na HabariLeo. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Kabla ya kuanza kuangalia habari za leo, nikutajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno tosti. Maana neno tosti ni vipande vya mkate wa boflo vinavyokaushwa kwa kuchomwa ili viwe vigumu. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Hiyo ndio maana ya neno tosti. Naanza moja kwa moja na gazeti la HabariLeo. Kuna habari mbalimbali, lakini moja kati yake ambayo ni kubwa ni mfumo mpya wa simu waingiza mabilioni. Ni habari ambayo imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Lakini habari nyingine ni bunge letu si dhaifu, linafanya kazi vizuri. Ni habari ambayo utasoma undani wake kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kigwangalla atengua bodi ya wakurugenzi ya utalii ni nyingine pia ya kuisoma kwenye gazeti la Jumamosi ya leo. Na wadau wataka ukaguzi magari waachiwe LATRA. Hiyo ni habari nyingine pia ambayo utaisoma kwenye gazeti la HabariLeo. Kwenye upande wa michezo na burudani, Simba ni vita Congo. Ni habari kubwa kabisa hiyo. Lakini pia Yanga Azam FC moto viwanjani leo. Wasanii watakiwa kuwa wabunifu ni habari nyingine pia utaisoma hiyo ya burudani. Huku habari ya michezo itakiwa kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la HabariLeo ni Mourinho hana mpango kustaafu. Ni nyingine pia hiyo utaisoma kwenye gazeti la HabariLeo. Kwa upande wa gazeti la Daily News pia utahabarika kwa habari mbalimbali. Habari kubwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni jaji kiongozi aunga mkono uamuzi wa msajili wa mahakama kuu kutupilia mbali kesi ya kikatiba ya mgogoro kati ya spika wa bunge pamoja na CAG. Ni habari kubwa kabisa hiyo kwenye gazeti la Daily News la leo. Lakini habari nyingine ambayo utaisoma kwenye gazeti hili ni serikali yajipanga kudhibiti mapato katika sekta ya mawasiliano kupitia mfumo mpya wa TTMS. Nyingine pia imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Huku serikali yazionya taasisi za umma ambazo hazijaunganishwa na mfumo wa kielektroniki wa kukusanya mapato. Nyingine pia hiyo utaipata kwenye gazeti la Daily News. Lakini habari nyingine pia imepamba ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili ni Waziri Kigwangalla avunja bodi ya wakurugenzi ya bodi ya utalii, yani TTB. Ni habari nyingine pia hiyo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Kwa upande wa michezo na burudani, Simba yatoa kucha tayari kuwaparua Vita. Ni ya kusoma hiyo ambayo ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Mbio za Kili Marathon 2019 zazinduliwa rasmi Moshi. Lakini pia Yanga kuendeleza ubabe leo ya kumbana na Stand United. Nyingine pia kuisoma hiyo kwenye gazeti hili. Na chama cha mbio za magari da chafungua pazia mashindano ya taifa mwezi ujao. Ni habari nyingine pia ambayo utaisoma kwenye kurasa za michezo za gazeti hili la Daily News. Nikushukuru kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nikusihi tu pate nakala ya magazeti haya mawili, Daily News pamoja na HabariLeo, kuhabarika zaidi ya hiki ambacho nimekusomea hapa, ikiwa ni vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti haya. Unaweza pia kuendelea kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News. Tunaweka habari mbalimbali kwa saa 24, na endelea kukaa karibu pamoja na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital, na usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina langu ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.